Taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, Baba Askofu, nikuombe uzungumze na sisi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mheshimiwa Baba Dini, Mchungaji Michael Kanju, Mheshimiwa Baba Dini mgeni wetu kutoka Kaskazini Magharibi, Profesa Josephat Rweyemamu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Julius Madiga, pekee kwa upande wa serikali Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Lushoto na msafara mzima wa viongozi wa vyama na serikali, kwa jimbo, wachungaji, watumishi na washarika wote, na kipekee sana vijana wetu ambao mmetuwezesha kufika siku ya leo, na wazazi na wadhamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa furaha hii kubwa ya siku ya leo kuwepo katika kanisa kuu na katika ibada ya kipaimara. Kama alivyosema Baba Dini, tumekuwa na mfululizo wa sikukuu hizi za kipaimara na kufungua makanisa, kuweka mawe ya msingi katika dayosisi yetu ni mengi. Na unajua kweli washarika wanafanya kazi, na tumezunguka kweli, tumeenda mitaa mingi, kwingine tumekaa siku mbili siku tatu kule usharika wa Mngaza, eneo lile la kule Amani, tumekaa karibu siku tatu kule kutembelea mitaa ile ambayo ni mingi, na tunaona jinsi watu wa Mungu wanavyofanya kazi ya kumtumikia kwa uaminifu. Na nilipokuwa kwenye mtaa mmoja, mtaa wa Bebere, sio Beberu, Bebere, katika usharika wa Mngaza, tuliona furaha kubwa ya washarika mbalimbali ambao walikuwa wamefika pale kutoka kanisa la Roman Catholic, kutoka kanisa la Anglican na hata wenzetu Waislamu walifika kutupokea pale. Na hivyo hata katika salamu zangu ilibidi kutoa salamu kutoka kwa wenzangu viongozi wa dini katika mkoa wetu wa Tanga ambao tunashirikiana nao. Nilitoa salamu kutoka kwa Baba Askofu Thomas Kiangio wa kanisa la Roman Catholic, lakini nilitoa salamu kutoka kwa Baba Askofu Dr. Mndolwa kutoka kanisa la Anglican, lakini nilitoa salamu kutoka kwa Shehe Mkuu Mheshimiwa Ruuchu ambaye tunashirikiana naye katika kamati zetu za haki na amani katika mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo tunafurahi leo tunapokuwepo katika kanisa kuu na wale wageni wengi ambao wengine wameshatambulishwa mahali hapa. Na katika sehemu hiyo ya utambulisho baadaye tutapokea salamu, lakini niseme tuna furaha kubwa kwamba mheshimiwa kiongozi wetu katika wilaya yetu ya Lushoto, Mheshimiwa DC wetu Zefania Sumai, tuko pamoja naye, na nimwombe tu asimame pale alipo. Naomba tumpokee kwa makofi mengi na tarumbeta tafadhali. Asante sana. Tunajua Mheshimiwa DC wetu wewe ni msharika wa hapa, lakini kwa heshima ya siku ya leo na vijana wako hao wanaopata kipaimara, tutakupa nafasi pale mbele ili uweze kusema neno la salamu kwa vijana wetu hawa na washarika walioko mahali hapa. Lakini ndugu zangu wapendwa, tuna furaha kubwa katika ibada hii. Tangu majuzi tumekuwa na mgeni aliyetufikia kwenye dayosisi yetu, Dean kutoka Diocese ya Kaskazini Magharibi ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Profesa Josephat Rweyemamu pamoja na familia yake. Naomba usimame Profesa, watu wakuone. Na familia tafadhali, mama na kijana. Asante. Asante sana. Asante. Nashukuru sana. Hawa wamekuwa kwa kweli viungo vikubwa katika dayosisi yetu katika juma hili kwenye mkutano wa wachungaji. Alikuwa mwezeshaji mkuu, na leo basi tuko naye na atashiriki kutulisha neno la Mungu, na basi atakuwa pia na wakati wa salamu. Tuna furaha kubwa kuwa nao. Hawa ni ndugu zetu kwa sehemu kubwa, wamekuja kama watumishi hapa, lakini tulishirikiana nao kule nchini Philippines, Profesa Rweyemamu tukiwa tunafundisha wote kwenye chuo kile kikuu cha Silima. Yeye alinitangulia na mimi nilifuata, kwa hiyo tuliishi pamoja na watoto wetu waliendelea kucheza pamoja.
na kufahamiana hivyo, na hivyo tumepata furaha hiyo kwamba mmeweza kufika kushirikiana nasi. Ndugu zangu sharika, kwa tuko kwenye ibada, niseme mambo haya machache nikianza kuendelea kuwashukuru kwa ajili ya mbuzi. Tumepata mbuzi, na unapopata mbuzi majuma haya karibia na Christmas, nafikiri ni jambo jema. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na niwakaribishe kipekee siku ile ya Christmas pale nyumbani kwenu Chatlon, ili tushirikiane tule mbuzi pamoja. Bwana asifiwe sana. Lakini niendelee kupongeza vikundi vyetu vya usharika na kazi zile ambazo mchungaji amezitaja kwenye taarifa yake ambazo zinafanyika, darasa la chekechea na madarasa yale mengine na ukumbi. Mnafanya kazi nzuri, endeleeni katika utumishi wenu huo. Na zaidi sana niwapongeze wazazi kwa kuwalea watoto hawa mpaka kufikia hatua hii ya kupata kipaimara siku ya leo. Niombe wazazi tu wasimame, wazazi wa watoto hawa wasimame tu waone. Wazazi, asante. Naona haya, tuwashangilie wazazi, tuwapokee. Bwana asifiwe. Nafurahi kuwaona wazazi. Kwenye usharika mmoja, nafikiri sijui jimbo gani tulikwenda, tunatambulisha wazazi siku ya kipaimara, asema wazazi hawapo, wako nyumbani wanapika. Ambalo la kupika ni muhimu, maana baada ya hapo watu tutakwenda majumbani kula. Lakini mimi nafikiri la muhimu zaidi ni kuwafikisha watoto kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafurahi kuwaona ninyi wazazi. Hebu simameni tena wazazi na wadhamini. Wadhamini wa ubatizo, unaona wengine wametoka mbali. Asante sana. Tunashukuru sana. Mama Rweyemamu ni miongoni mwa wadhamini wa miongoni mwa watoto wetu hapa. Bwana asifiwe sana. Naomba mkae tafadhali. Tunashukuru sana. Na ametaja tarumbeta, na mimi siache kupongeza tarumbeta. Mimi tarumbeta za Cathedral siku zote mnajua nina matatizo nazo, lakini leo matatizo yamepungua. Mmejitahidi sana kupiga vizuri. Piga vizuri, bado tutasikiliza note zinavyopigwa sawa sawa. Mnajua na ugomvi na tarumbeta katika diocese na vikundi vyetu, lakini endeleeni kuimarisha hivyo ili tukae katika mkao unaotakiwa. Ndugu zangu, nitaje haya machache kwamba tumekuwa na mkutano wa wachungaji katika juma hili, wachungaji wote wa diocese yetu, na umekuwa mkutano mzuri pale kwenye chuo cha Koteti, na tunawashukuru kwa kutuombea katika mkutano ule, na kama nilivyosema, dini wetu Profesa Rweyemamu ndiye alikuwa mwezeshaji katika masomo mbalimbali ambayo yameendelea kwenye mkutano ule ambao umekuwa baraka kubwa sana. Na kabla ya huo tumekuwa na mkutano wa halmashauri kuu ya diocese, na katika mkutano ule tumekuwa na mambo mengi, lakini niseme machache yale ambayo yaliamuliwa katika mkutano ule. Kwanza, tumeunda bodi ya wastaafu, bodi ya wastaafu ambayo itaangalia taratibu za wastaafu, hasa wachungaji wanapostaafu. Na imeundwa ile bodi, ina mwenyekiti wake anaitwa Mzee Mosi kutoka usharika wa Kisosora kule Tanga, na wajumbe kadhaa ambao wameteuliwa kuingia katika bodi ile. Bodi hii itaangalia taratibu hizo. Nafikiri mmeona katika kipindi hiki tumekuwa na utaratibu wa kuaga wachungaji wanapostaafu. Kule nyuma wachungaji wanapostaafu ilikuwa mnashangaa tu ametoweka. Ametoweka tu, mbona hatumuoni mwenzetu? Ukiuliza unaambiwa amefanya nini? Amestaafu. Lakini kipindi hiki tumekuwa na utaratibu, ni ibada kabisa. Kama mchungaji anavyoingia kazini hapa akipiga magoti na kuombewa na wachungaji, hata anapostaafu ndivyo anavyopaswa kufanyiwa. Na tumeanza hayo mwaka huu, tumeaga wachungaji wanne. Tulianza mchungaji Shemkala kule Tanga, baadaye Shemasi Mary Tewele pale Tanga, baadaye mchungaji Ezekiel Mwarabu pale Hale, na tukamaliza na mchungaji Daniel Mwarabu pale Mlalo. Naomba mchungaji Daniel Mwarabu namuona pale, naomba asimame. Mnaona anazidi kuwa kijana kwa kuwa Bwana asifiwe sana. Ameagwa kwa heshima kubwa. Jamani, wachungaji wanapostaafu, wanapomaliza kazi yao vizuri, naomba kuunderline hapo pa vizuri. Ukimaliza kazi yako vizuri, basi unaagwa vizuri. Kwa hiyo tumeenda kuwaaga wachungaji hao, na hivyo tumekuwa na mambo mengi. Hata halmashauri kuu ikaweka utaratibu kidogo, ndio maana ikaunda bodi maalum ya mfuko wa wastaafu ili kutunisha Kuutunisha mfuko ule basi kwa kipindi cha miaka kadhaa, ili wachungaji wanapoagwa basi ingalau mfuko ule uweze kutumika na kuweka heshima kubwa. Na hii tunaiga kutoka dayosisi za wenzetu. Ukienda hapo Moshi, ukienda huko Dar es Salaam, wanavyoagwa utatamani ile miaka michache ya kumaliza kabla ya kustaafu uhamie huko ili ukaagwe vizuri, maana huko ilikuwa ni mambo ya kupita pita tu. Lakini na sisi tumeamua hivyo kwenye halmashauri kuu kwamba jambo hili lifanyiwe kazi kubwa, wachungaji wanapostaafu na hata wainjilisti wetu wanapostaafu basi waagwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tumekuja na agenda ambayo inaendelea kufanyiwa kazi na kamati ya katiba. Mwenyekiti wa kamati ya katiba Dr. Mzava yuko pale, naomba simame. Na wale wajumbe wa kamati hiyo ya katiba naona wachache walioko hapa. Hawa wanaunda agenda maalum, naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mnafahamu katika miaka iliyopita sisi dayosisi hii ni kama tulikuwa mbali kidogo na hiyo KKKT kwa ujumla wake. Tulikuwa kama kakikundi ka maombi au kakikundi fulani tu ka watu waliojitenga, lakini tumeendelea kuwa pamoja. Na sasa katika umoja wetu tunapoangalia na kuchungulia wenzetu wanafanya nini katika dayosisi zingine, tumeona mambo machache ambayo lazima tuyarekebishe. Kwa mfano, umri wa kustaafu kwa wachungaji. Sisi kwenye dayosisi yetu ni sisi tu nafikiri tumebaki hapa pote. Wachungaji wanastaafu na miaka 60. Kwa hiyo unaona wanastaafu wakiwa vijana. Naomba tena mchungaji Mwarabu usimame Daniel. Si mnaona ni kijana? Lakini tarehe za kustaafu zikifika unafanya nini jamani? Nastaafu, naomba ukae. Ndipo ikaja agenda hii kwamba sasa ifanyiwe kazi na kamati ya katiba kwamba kama wenzetu wanavyofanya huko Dar es Salaam na kwingineko, basi ule umri wa kustaafu usogee iwe miaka 65. Bwana Yesu asifiwe. Na hili tunalifanya sisi kwa sababu katiba ya KKKT inakaribia kutoka, ile katiba kubwa inayoandaliwa na yenyewe itataja mambo haya vizuri. Lakini kwa kuwa katiba ile imechelewa kidogo, ndio maana tumeona sasa tuingie sisi huku kwenye dayosisi yetu tuone tulifanyie kazi jambo hili, na labda litaletwa vizuri kwenye mkutano mkuu mwaka ujao, ili ingalau kipengele hicho tuweze kukiwekea utaratibu maalum wa kukipitisha na wachungaji wetu waweze kustaafu na miaka 65. Watumike mpaka tuone kweli wametumika, sio mpaka ashike mkongojo kabisa, lakini watumike kama ilivyo kule Bukoba, nafikiri ni miaka 65, na kule pale na mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatumaini kamati ile itaendelea kufanya kazi yake vizuri. Na niombe kusema hivi kwamba katika mkutano ule tulipitisha jambo moja la kozi maalum ya mashemasi, na hii inahitaja tu kozi ya mashemasi ambayo inasimamiwa na mchungaji Mkilindi. Alitamkwa vizuri, naomba usimame mchungaji Mkilindi. Ni kozi maalum ya mashemasi, wale mashemasi waliopo, si kwamba tunaandaa mashemasi wapya, lakini wale waliopo wapate kozi maalum ya theolojia, na baadaye hapo basi halmashauri kuu itaweza kutamka kule mbele kwamba tunafanyaje. Baba mchungaji Mkilindi, tunakushukuru kwa kazi nzuri, naomba ukae kwa kazi ile nzuri unayoifanya. Mwisho niwashukuru kwa ajili ya deni, mmechangia milioni 14 usharika wa kanisa kuu. Endeleeni nguvu zaidi katika mwaka ujao ambao ni mwaka wa kumaliza deni. Lakini endelee kuwashukuru hata marafiki zetu wa nje ambao wametusaidia sana kuchangia deni la diocese. Hivi karibuni tumepokea kiasi cha fedha kutoka kule Ujerumani, ambapo wenzetu walipoahidi kuungana nasi pale Bethel, kuungana nasi kuchanga fedha, hivyo wamekamilisha sehemu yao ya mchango wa shilingi milioni 209. Bwana Yesu asifiwe. Tumezipokea na kama ilivyo utaratibu tumezipeleka pale zinapostahili katika kupunguza deni. Narudia tena, kwa kuwa tuko kwenye ibada, tusiwe na mambo mengi sana, bali tumshukuru Mungu kwa hayo yote, na Mungu aendelee kututumia kipekee katika utumishi wetu.